Hii ni Mullah Media SANAA Kipaji, ndio kipindi ambacho kiko online this time. Leo hii bwana, tembea tembea tumekutana na Mont HD, mwenyekiti wa wasanii wa Nyanda za Juu Kusini, yani nikizungumzia Zero Planet. Twende tukamsikie anasemaje, ana wasanii ni wasanii ambao wako chini yake. E bwana, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mtangazaji wako ni G Mossy Walawala, toto la Mama Chaula, nyuma ya kamera akiwa director Sebby. Twenzao tukamsikilize. Shout out.
Stresi za mapenzi kwangu miza nini? Ushanika moyoni baby niamini. Nishakuchola tatu baby uko mwilini. Vishavu na vidimpo na viona mimi. Ukikutana nao wambie walishachelewa. Eyo Mont HD Bon Town Lion from Mlo aka mwenyekiti. Yo ya. Nafasi ya wenyekiti niliipata kwa kuteuliwa na wasanii wa Mlowo. Kwanza ilikuwa kuna mambo ambayo yalikuwa hayapo sawa kwa upande wa wasanii Mlowo, na wasanii wengi walikuwa wanahitaji, wanatamani sana kuwa na umoja kama wasanii. Mimi nikaona hilo, nikaamua kuorganize na wasanii wote, tukakaa kikao, tukajadili baadhi ya mambo, tukawa na hoja kadhaa, tukazijadili, tukamfunga. Hoja ya mwisho ikawa ni kuteua uongozi ambao utasimamia umoja wa wasanii. Tukachagua uongozi pale, mimi kama mimi nikapata nafasi ya uwenyekiti kwa kuteuliwa na wasanii wenyewe ya. Kwanza napenda kuwatoa wasiwasi mashabiki wa mziki wa sanaa ya Songwe na wasanii pia wa Songwe, na hususan wasanii wanaotoka kwangu Mlowo hapa, mji mdogo wa Mlowo. Mwenyekiti ni mmoja tu, mwenyekiti ni Mont HD. Hao wengine wanaojiita wenyekiti labda ni wenyekiti kwenye familia zao, kama labda kwao kuna wasanii, kuna waimbaji kwao, yeye ni mwenyekiti wa wale wasanii wa nyumbani kwao. Kuna neno moja inasema ajikwezaye atashushwa, na imani hata yeye kama anajikweza atashushwa. Umeona? Unajua mwenyekiti unapokuwa umepewa dhamana na wasanii wenzako wanakuwa wamekupa heshima, na ni heshima kubwa sana ambao nipo nao mimi. Niwatoe wasiwasi mashabiki, wasanii, wadau wa sanaa kwamba mwenyekiti ni Mont HD na sio huyo mnayemwita Tuzo Benz, huyo ni mwenyekiti kwao. Na tabia alionayo ni kwamba anapenda kuwaita wasanii wenzake mabalozi. Hakuna msanii anayependa kuitwa balozi, hakuna. Mjengee msanii mwenzio heshima, naye atakuheshimu, ila ukimdharau msanii mwenzio lazima na yeye akudharau. Saizi kuna watu, kuna wasanii, msanii anajiita waziri huko, kuna msanii anajiita rais. Yote hiyo inatokana na msanii mmoja tu kuwaita wasanii wenzake mabalozi. Mabalozi, balozi ni wa nyumba kumi, labda nyumba kumi zipo kwao. Nadhani Mlowo tuna wasanii wengi sana, wengi wengi, na wengi wananiangalia mimi pia kiujumla sana, ili tutengeneze heshima. Tutengeneze heshima kubwa ya wasanii wa Mlowo. Inatakiwa kila msanii umheshimu msanii mwenzio, na yeye atakujengea heshima wewe kama msanii. Kwa utaratibu ambao, kwa mfano akija msanii mkubwa yoyote au msanii kutoka nje ya mkoa wa Songwe kuja katika umoja wetu sisi hapa Mlowo akiwa na show yake, nadhani utaratibu bado hatujaiweka sawa, kwa sababu hatujatengeneza bado katiba na uongozi wetu bado hauna muda mrefu, una siku kadhaa, una hata miezi 3 nadhani hauna, ila natumaini tukishatengeneza katiba kuna baadhi ya mambo ambayo tutajiwekea kama wasanii, ambao kama msanii yoyote kutoka nje ya mkoa au kutoka nje ya Mlowo anahitaji kuingia katika mamlaka yetu sisi, kuna baadhi ya taratibu tutaziweka ambazo atazifuata kama msanii mgeni mkoani kwetu hapa. Unajua kwa mfano kama msanii ana jambo lake, kuna namna ambayo unaweza nikamsupport, na namna na aina mbili za kusupport. Aina ya kwanza, labda msanii ametoa nyimbo yake tu ni single, ameposti mtandaoni huko, anarushia linki, mwanangu nisaidie kushare na nini, nitamsaidia kushare kivyangu vyangu, nitashawishi na watu baadhi ambao wanaweza na imani wanaweza wakasupport na wenyewe kushare linki kama msanii. Aina ya pili ni kwamba kama msanii pia na jambo lake, labda ameandaa ni show, either ana EP yake, labda albamu yake anataka kufanya uzinduzi, support yangu kubwa Hiyo inakuwa sio support yangu peke yangu. Najua hiyo support lazima niitishe wasanii wote kama umoja, na wasanii wote tukae tujadiliane jinsi ya kumsapoti mwenzetu afike anakotaka na afanikishe jambo lake, kwa sababu najua akifanikisha jambo lake kwa ukubwa ndo anazidi kuitangaza sanaa yetu ya Songwe nje ya mikoa mingine na nje ya Tanzania pia. Mimi nikiwa kama mwenyekiti na baadhi ya miko ambao tutaiweka kwa wasanii ambao watakuwa wanakiuka maadili. Unajua, kwanza msanii mwenyewe anapokuwa anafanya vitu ambavyo vinazalilisha jamii au vinapotosha jamii. Mfano kama msanii anapiga picha za uchi, anaposti, anarusha linki kwenye magrupu, linki za hovyo, mambo ya ambao yanavunja maadili au tamaduni za Kiafrika. Mimi kama mwenyekiti nadhani kwa hilo hapo nalikemea vikali, na kwa wasanii, msanii yoyote atakayehusika kufanya vitu ambavyo vinavunja maadili, na imani kuna sheria ambayo ipo na naendelea kuitumia mpaka sasa kwa wasanii ambao wanavunja maadili. Kwanza kwa wasanii ambao naomba nizungumzie sana kwa wasanii ambao tunatoka Mlowo, ambapo ndo jicho la mkoa, afu pia ndo mkoa mahali ulipo. Umeona kwamba wasanii tunaotoka Mlowo tupunguze sana mambo ya kuvimba. Naomba nizungumze kwa upana kabisa hilo. Tupunguze mambo ya kuvimba. Unakuta msanii ametoa nyimbo yake moja imepata viewers 3K, 5K, msanii anavimba, anajikuta yeye ni star tayari, kashatoboa, yuko matawi ya juu, lakini bado yuko hapa hapa Mlowo. Unajua siku zote hata mtu, yani hata wadau wa sanaa wanapotaka kuwekeza kwa msanii, lakini unakuta msanii hana lolote, lakini anavimba mtaani, lazima mtu akate tamaa ya kuwekeza upande wako. Napenda kutoa shukrani kwa Mullah Media kwa sababu Mullah Media wameona umuhimu wa wasanii wa mkoa na wanatambua vipaji vya mkoa, wanahangaika hapa na pale kuzidi kuwa promoti wasanii, na imani Mungu awasaidie waendelee na moyo huo huo, wasije kukata tamaa. Mullah Media wafike mbali mbali sana. Pia napenda kumshukuru Director Sebby ambaye yuko nyuma ya kamera, anaendelea kufanya mimi naendelea kung'aa kwenye kideo, kwenye kioo. Pia napenda kumshukuru Dimosi, mtoto wa Mama Chaura bila kumsahau designer Kachawa ambaye anafanya niendelee kung'aa pia kwenye video. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wadau wa sanaa ambao wako nyuma yangu sana, wananipa kipaumbele sana. Asanteni sana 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 by mwenyekiti Mont HD Lion from Mlowo.
E bwana, nadhani umemsikia Mont HD amezungumzia, amesemaje na amezungumziaje kuhusu game la wanasanii wa Songwe, na pia amesema kwamba hajapendezewa kabisa yeye kama mwenyekiti kwa msanii Dash kujiita mwenyekiti. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mtangazaji wako ni G Mossy Walawala, toto la Mama Chaula, nyuma kamera akiwa Director Sebby. Shaul.